الحمد لله تفرد بالعظمة والبقاء وكتب على الكائنات الفناء. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أراد ما العباد فاعلوه ولو وصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لأطاعوه. والصلاة والسلام على رسول الأمي نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الله ملائكته والصالحون من عباده كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waislamu, anasema kauluhu, kauli yake ambayo ni kauli ya Sheikh Al-Allama Imam al-Barbahari, anasema au ahadu min al-ulama'i qalahu ahadu min al-ulama'i al-mu'tabirin min al-a'immati alladhina yasiruna ala manhaji sahabati rasulillah li'annahum hum ruwatu ani sahaba. Anazungumza jamani, shikamaneni na kitabu, huko ndivyo alivyoanza. Kisha jamani, kuna kauli za wanachuoni ambao wako sawa kiitikadi na wanatazamwa katika sheria, mutabarun, wanatazamwa katika sheria, wana nafasi. Sio kila mtu ana nafasi. Hapa kwetu kulluna tulab, sisi wote ni wanafunzi, bali tu tunazidiana, lakini kulluna tulab. Sasa kuna wasomi ambao walipita na maimamu. Tunapozungumza imamu katika dini ni kiongozi ambaye ana elimu ya kidini au kiongozi ambaye anaongoza katika mambo ya nchi na vinginevyo. Anasema mmoja katika wanachuoni katika maimamu ambao yasiruna ala manhaji sahabati rasulillah, wanapita katika njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii njia ni ngumu Waislamu, ni njia nzito, sio kila mtu anaiweza kuipita. Kuna mtu anapita anasikia kama anaungua na hama. Kwa hiyo njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu li'annahum ruwatuhum ani sahaba, kwa sababu hao maimamu walipokea kwa masahaba. Mathalan, masahaba ndio walipokea kwa Mtume, na baada ya masahaba kufa kuna watu walikuja wakapokea kwa masahaba. La shaka wana nafasi kubwa, sio tu nafasi kubwa, hata nyakati zao ni bora kuliko nyakati zetu. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Rawi hadithi anasema, sijui kama alisema mara tatu au mara mbili, yani watu bora wakasema na nyakati bora zote. Unaweza ukatafsiri watu bora au nyakati bora ni watu ambao walikuja baada ya mtume ambao ni maswahaba, kisha baada ya maswahaba ambao ni tabi'i. Karne ni miaka 100. Kwa hiyo ukitazama sahaba wa mwisho, hakuna sahaba alifikishaga miaka 120 mpaka mwaka wa 120 walikufa.
Wa mwisho wa mwisho Abu Tufail ibn Amr mwaka wa 111 aliondoka dunia, ndio sahaba wa mwisho kuondoka dunia mautan. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa waliokuja baada ya masahaba wana nafasi kubwa, na Mtume aliashiria, mnakumbuka katika Tarikh al-Kabir amepokea Imam al-Bukhari ya kwamba siku moja Umar ibn Abdul Aziz alipita, yuko na msafara wake, akaona nyoka amekufa pembezoni mwa njia, akasimamisha msafara, akaamrisha jeshi lichimbe. Wakachimba nafasi ndogo tu, akachukua kilemba chake ambacho kilikuwa ni cheupe, akachukua ile nyoka akaiweka kwenye kilemba, thumma qama bidafnihi, akawa amefanya nini? Ameifukia. Nimetoa reference kwa sababu hapa kwetu mnajua hatujui mkweli na sio kuwa mkweli. Kumbe kile ambacho kitatutofautisha tu tunatoa reference. Waislamu, wakati yuko anafukia ule nyoka, akasikia sauti inatoka inasema, ya qarhu ushhidullah bi anni sami'tu rasulullah, ewe Qarhu, namshahidisha Mwenyezi Mungu ya kuwa mimi nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, satamutu fil ardi alfalah, utakufa katika Sahara, nafasi hakuna mtu, wayukafinuka rajulun salih, na atakuzika mcha Mungu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo hata hao walikuja baada ya maswahaba wana nafasi kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule ambaye atakuwa mkavu baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu kisha akafata nyayo za wasiokuwa wacha Mungu, ndio wale wayatabi ghaira sabili mu'minin, ukafata nyayo za wale ambao sio wacha Mungu, yani wanakusudiwa wale maswahaba, matabi na wengine ambao walikuja baadaye. Mwenyezi Mungu anasema nuwalihi matawala, nitamwacha huko ambako anakokutaka na nitamfikisha katika moto wa jahannam, saat maswira, na nafasi mbaya. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tuheshimu wale watu ambao ndio walipokea hadithi, sio tu hadithi, waliotufikishia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kauluhu wa sahabatu hum ruwatu ani rasul sallallahu alaihi wasallam, maswahaba ndio walipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao ndio waliweza kutufikishia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa ma minna, na nyote mnafahamu hakuna katika sisi ahadun raa nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alimwonaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunafanya alichofanya Mtume kupitia wao waliopokea kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi, ukipata ay wajadtahu muwafiqan liqawlihim fatamassak bihi, ukipata kitu ambacho kinawafikiana na kauli zao basi kishike, basi kishike. Yani kile ambacho walifanya maswahaba na wewe ukapata ukafanya kitu ambacho kauli zao zitakisapoti hicho kitu au kitendo chao kitasapoti hilo jambo lako, basi shikamana na hilo, kwa sababu walikuwa ni watu wako makini sana. Uislamu, ibada nyingi au kumwabudu Mwenyezi Mungu sana sio malengo. Malengo ufanye ibada sambamba na jinsi alivyofanya Mtume, so vingi ambavyo wewe umejitolea, hatujui vimetoka wapi, lakini fanya kama vitakuwa vingi, kama ni ibada nyingi, kama ni ndogo, lakini zende sambamba na jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia jana nilikuwa naambia watu, kuna mtu aliambiwa na Imam Malik, wewe unakwenda kufanya umra. Yani huyo mtu ndo anamwambia Imam Malik, nakwenda kufanya umra, lakini nataka niirimie kwenye msikiti wa Mtume, Masjidun Nabawi, ndo penye nitaanzia pale. Akamwambia kwa nini? Akasema nataka nitoe sawabu. Mnajua msikiti wa Mtume ala khilafi alfuqaha wanasema Hata ukisali sunna ni 1000. Na hivyo hivyo Masjidul Haram hivyo hivyo wanasema ukisali sunna ni laki. Sasa nasema mimi naanzia kule kule penye nitazileta nyingi. Unasikia jinsi anakwenda anaingiza vyake katika dini. Kawaida mtu akihirimia anahirimia nafasi panaitwa Dhulhulaifa. Hapo ndipo anahirimia watu wa Madina. Ndio penye unavalia ihramu na unatia nia. Yeye akasema sendi huko, mimi naanzia kwa Mtume. Akamwambia sikiliza nikwambie, unataka kuleta bid'a katika dini, na ukifanya ujue kuwa shetani atakuonesha kuwa umefanya bora zaidi ya Mtume. Ona watu ambao walikuwa ni ulama rabbaniyin, yani anajitahidi kumwambia ukifanya jua kuwa shetani atakuonesha kuwa umefanya zaidi ya Mtume. Na kweli shetani kwa anamuonesha ni ibada. Tazameni venye anawaza kumridhisha Allah, lakini shida alifanya hivyo Mtume? Alifanya hivyo Mtume? Hakufanya. Kumbe shida sio sisi kunini kulingania na kulingania kwetu, tufanye jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo hiyo athar, wakati huyo huyo Imam Malik, mwadhini alitoa adhana, fatanahnaha. Tanahnaha ni mtu kuanza kabla ya kutoa adhana anaanza kuoa. Akamsikia mara ya kwanza, la asiri tena akamwacha tena, magharibi tena akamwambia sikiliza, njoo huu mwadhini mtoeni. Iko analeta vitu ambavyo Mtume hakuviacha. Mnasikia? Mtume hakuacha hayo. Sasa fikirieni, billahi alaikum, tizameni Waislamu. Tena mtoa adhana ambaye anataka kuwaita Waislamu, mtoeni, ni mubtadi, ana bid'a, itakuja kutuletea maajabu. Itakuja hivyo, watoto wako wanamsikia. Unajua watoto wadogo wadogo sio kwa msikitini, ndio kwao. Kwani tuna haki ya kuwafukuza? Ndio kwao, hapa hapa ndio watachezea. Anakuja, anakuwa, anakuwa, akimaliza wewe umeshakuwa umemaliza umekufa, na yeye anaanza inakuwa minadini. Generation inakuja inajua kama kukohoa ni katika dini. Mnaona matatizo ya kuanzisha kitu Waislamu. Ndiyo haya ambayo yameanza katika nchi yetu. Hata ndoa zetu mnaziona ni kadi, tunakwenda kwa kadi, inaandikwa kadi. Sasa ufanye kosa uende bila kadi, ha? Na hii kadi ukitizama ni jua wamejikalifisha wenye hawawezi. Mnasikia vizuri? Sasa tukioana, juzi nimeoza mtu pale kwangu watu watano. Piga simu kwa wakili wa kadhi, bwana vipi? Kuna watu wanataka kuoa? Eh bwana, mimi sina muda, waoze watu hao watano. Akaondoka na mke wake. Abdurrahman ibn Auf alioa, Mtume ajue. Mtume anatizama huyu jamaa, mbona anafanana kama baba harusi, baba harusi. Umeoa? Akamwambia ndio. Wala Mtume hakumkasirikisha. Sio lazima tuambiane. Mmenielewa vizuri? Naoa na kuita kwenye walima, nikiita hata watu 10 hakuna shida. Nikiita watu 20 hakuna, sio lazima tuite watu 200. Waislamu, qawluhu wala tujawizu li shay'in ay la tujawiz qawla salaf. Hapo vipi? Usithubutu kuzidi kwenye kauli ya masalaf waliotangulia, wale wazee, maswahaba, matabi, tabi, tabi. Usithubutu, kaa kimya, kaa kimya lirai fulani wa fulani, kwa sababu na rai ya fulani na fulani walifanya hivi. Eh bwana, wewe ulitoa, mimi niliona wanafanya, mimi niliona wanafanya. Mimman jaa ba'dahum, kwa wale ambao walikuja baada yao. Watu ambao tukitizamana hapa Waislamu, utaharibu maisha yako, utaharibu ibada zako, kwa sababu fulani, mbona fulani imekuwaje, fulani ni kadha. Kuna watu wanajikusuru maskini ya Mungu kwenye kilio, mtu anaisha kweli kweli, familia inabaki na madeni.
Eti asipati aibu kilioni. Unaopia nini? Nani kakwambia wapi? Hivyo hivyo kwenye ndoa. Mtu amemaliza ndoa, mnabaki anakupigia simu za nini nini, bwana sijakuona. Wewe uishaoa, hujanionaje tena? Alikuza mambo yakakuwa kweli kweli. Qawluhu la takhtar alayhi shay'an fatasquta fi an-nar, la takhtar ala ma jaa an salaf shay'an mimma jaa bihi almutaakhirin fasasqut fi an-nar. Usithubutu kufanya khiari na kuchagua kinyume cha yale ambayo masalafi hawakuja nayo. Usifanye hivyo. Kwa yale ambayo walikuja ukachukua yale ambayo walikuja waliochelewa, ndio sisi. Mtu anachukua kauli ya hivi anaipeleka kule. Bwana wewe vipi? Kuna mtu anaitwa Ubaidullah ibn Ziyad, alikuwa gouverneur kule Iraki. Siku moja aliweka pisine kubwa nafasi, akawa ameweka maji, akawa anawaambia watu jamani, kogeni, hiyo ndio haud. Yani yunkiru alhauda, anakataa kuwa kuna haud. Haud ni kisima watu watakunywa maji siku ya kiyama. Ya anaona kama haiwezekani kisima siku ya kiyama inawezekana, akasema ndio. Kama base moja hivi imechimbiwa, ya akawawekea, akasema kunyweni, hii ndio haud. Anas ibn Malik akamtazama akamwambia, wallah, Mungu atakufisha na atakufufua uione. La saka Allahu man ankarahu, Mungu asimpi uwezo mtu kunywa katika hicho kisima mtu aliyokataa kuwa kipo. Huyo ni Malik. Si tukiwaombea mnataka tuwaombea sasa? Mimi nawauliza, mnataka tuwaombea? Hakuna siku tutafanya kitu min indi anfusina. Kila kitu wasomi wetu ndio wanatuambia. Ndio maana wakati mnakumbuka nililani watu wengi na wenzetu ambao hawako hapa Burundi walisema unawala, mimi nani nilikwambia kama hawalaniki hawa wanalaana tu. Dalili kwambia chukua Fauzani. Sheikh Fauzani anawalani mubtadia, watu wenye kuleta bid'a wanalaana. Sasa kuna vitu vingine unavileta vile vile, wewe hakikisha tu una reference. Hakikisha una reference. Ulivitoa wapi? Liannaka khalafta tariqa aljannati, kwa sababu ukifanya hivyo kuchukua mambo ya waliochelewa ukayaacha ya waliotangulia, utakuwa umekhalifu njia ya kwenda peponi. Wa tariqu aljannati huwa ma alayhi, ni njia ambayo wako emo watu gani? Alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ni wale ambao walioneemeshwa katika manabii, wasiddiqin. Siddiquna mnajua ni wana? As-siddiquna humul ulama'ul amilun, ni msomi mwenye kufanya kile ambacho anachosema. Usiwakatazi watu sigara ukapiga sigara, sawa? Usiwakatazi watu pombe ukanywa pombe. Usiwakatazi watu ludo ukanywa ukacheza ludo. Ndio maana siddiqun humul ulama'ul amilun, wanachuoni wenye kufanya kile ambacho wanachokisema. Wasiddiqin washuhada, na mashahidi waliofia vitani, waswalihina, na watu watenda mema, wacha Mungu. Wa hasuna ulaika rafika, na huko watapata rafiki bora, mbaraza bora. Hadha sirati, hadha huwa tariqul janna. Jamani, hiyo ndiyo njia ya peponi. Tizameni, wa kwanza ni manabii, wa pili ni wasomi, lakini sio kila msomi. Mmenielewa hapo? Sio kila msomi. Maana kama ingelikuwa elimu ndo lengo, tuwasikilize, Ibilisi ndo angekuwa kiongozi. Ana elimu, mnajua. Law kana ilmu ghairu tuqa sharafan lakana ashrafu khalqi llahi Iblis. Wama khalafahu fahuwa tariqu an-nar, na yale ambayo yako kinyume na hayo, njia zao ni njia kwenda motoni. Jalla waala, wallahu jalla waala yaqul, na Mwenyezi Mungu amesema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Jamani, hii ndiyo njia yangu, Mustaqiman, tena imenyoka. Fattabi'uhu, mnalazimika kufuata. Hakuna mtu eti ni khiari mimi nitafuata nitaacha, hakuna hivyo. Ni kwenda na masalafi. Shida ni hili neno ndio linaleta shida. Sheikh Juma, mwe mnawaambia kama tatizo sio hili neno. Salafi ni kitabu na sunna wifqa fahmi sahaba, kupitia ufahamu wa maswahaba. Hiyo ndio njia unalazimika. Wewe ukitoka tu gongo linakufuata na utaishi maisha ya dhiki sana, maisha ya dhiki sana utayaishi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na usifuati njia zingine zitakutenganisha na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya Allah ni moja, njia ya Allah ni moja. Hizi ni nyingi ambazo mnaziona, Ibadhia, sijui Ahmadia, sawa, sijui Zaradishtia, Matrudia, Jabria, Qadaria, Kadiria. Hizi zote hizi ni njia potovu, si sahihi. Kwa hiyo sabilullahi wahidun, njia ya Mwenyezi Mungu ni moja, ibadallah. Tena tunalazimika kwenda wote. Hii njia tunalazimika, narudi tena, hii njia tutaenda wote. Hakuna khiari eti mimi nitabaki, utapita wapi sasa? Kuachana katika njia ambayo hizo hazipo. Hilo jambo halipo kabisa. Tutapelekana peponi mkono kwa mkono mpaka huko. Amma ghairuhu fahiya subulun kathiratun. Jamani, kinyume cha hiyo njia kuna njia nyingi mno. Kullu shaytani lahu sabilun wa lahu tariqun min shayatini al-insi wal jinn. Jamani, shetani, kila shetani ana moja katika hiyo njia, ana moja katika hiyo njia. So kuna vijana hizi masiku wako wanafanya bank Lambert, anakupa midi milio, mwisho wa mwezi unampa 12 milio. Unasikia? Sasa waulize, wallahi wana shekhe anawafutia hilo jambo. Shetani huyo. Unasikia vizuri? Wako na shekhe kabisa. Ule vitu wako. Acha, acha, shekhe sio wewe mwenyewe. Kullu shaytani lahu sabilun wa lahu tariqun. Kila shetani ana njia na ana vichochoro ambavyo anapitisha fatwa zake. Min shayatini al-insi wal jinni, katika mashetani wa kijini na binadamu. Maana shetani ni titre, sio jinsia. Shetani ni titre, ni cheo ambacho mtu anakipata. Kwa hiyo wako mashetani wa kibinadamu na wako mashetani wa kijini. Ndio maana mathalan wanawake wakiharibika, hatakagi apatikane mwanamke aliyeongoka. Wote wanatakaga. Uthman ibn Affan alisemaje? Wadatizania antakuna kullahunna zawani. Mwanamke umoja aliyozini anatakaga wote walishafanya hivyo. Umoja. Na watu wengi hivi sasa wabaya wanakusanyika, fayarkumahu jamia. Mwenyezi Mungu ataweka katika jahannam, wanakusanyika tena, wanaweka nguvu NATO. Mtu unawaambia hawasikii, wanakusanyika katika fasi moja. Sasa ndio ni. Kwa hiyo ye shetani yuko, kuna mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Na wa kijini ni wa kawaida, ukisema a'udhu billah na kwenda wa kibinadamu anaweza kuwa yuko karibu yako, mnasali naye, mnasali naye. Kuna watu wanasali wako na maerizi, kuna watu wanasali yuko na mganga wake sijui za Kigoma wako. Kuna watu wanasali, mimi sijui Kigoma kuna nini wallahi. Kuna watu wanasali wako na walimu zao ushirikina, nipe kitu fulani, nipe maji fulani, ushirikina. Yote hayo ni makosa. Fahiya turukun kathiratun tuqi'u man yaslukuha fi hiratin. Jamani, kuna njia nyingi mno, lakini zinampelekea yule ambaye amezipitia aingie katika nini? Katika sintofahamu. Ni nyingi mno. Lakini sirata almustaqim wahidun laysa Fihi ikhtilafun wala tadhi' idha salaktahu abadan, lakini njia iliyonyoka ni moja tu, haina tofauti wala haina kupotea. Maana ukiwa mfano mtu uliyonyoka, hata mtu akisema hakuna, unatizama wewe unaondoka tu, ni vya kawaida. Lakini wote ambao wako na matatizo yao ukisema tu unaona iko natukusudia sisi. Kwa nini? Kwa sababu hawana amani, hawana arihia, utulivu, kwa sababu kuna njia nyingi huko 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 huko, sijui unakuwa fasi yote huko. Haiwezekani hivyo vitu, haiwezekani hivyo vitu. Kwenye Ahmadia mnione, sawa, kwenye Kadiria mnione, 20 pale mnione, Ibadhia mnione, sijui Maulidi mnione. Sasa mimi nitakuwa niko wapi? Nakuwa chumvi. Chumvi ndio inakubali kila chakula. Kwenye ubwabwa imo, kwenye kitoweo imo, mchicha imo, kwenye dagaa imo, chumvi ndio inakuwaga hivyo. Ahlu sunna unakaaga fasi moja, unatulia sasa. Eh bana, mimi hichi nataka nikifanye, ndio Mtume alifanya, hakufanya, siwezi nikafanya. Siwezi nikafanya. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ukichukua njia moja hautopata tofauti wala kupotea, kwa sababu njia yako ni hiyo hiyo, kitabu na sunna, ufahamu wa maswahaba. Biko hakuna, naondoka hapa, sio pakukaa, naondoka. Qala almuallif rahimahullah, wa'lamu anna al-khuruj an at-tariq ala wajhain. Mtunzi wa kitabu leo anatuletea jambo lingine la faida, ufahamu kutoka katika njia ni mambo mawili. Kutoka katika njia ni mambo mawili. Amma ahaduhuma farajulun qad zalla an at-tariq, mojawapo ni mtu ambaye amepotea kwenye njia, amepotea, ameteleza, hayuko katika ile njia. Wa huwa la yuridu illa alkhair, lakini yeye hataki isipokuwa anakusudia khair. Fala yuqtada bizallatihi fa innahu halikun, hawezi akafatwa kwa kuteleza kwake kwa sababu yeye ameangamia. Huyo ni mmoja, ni mtu ambaye alikwenda anatafuta khair akateleza. Wewe huna uwezo wa kuigiza yake. Wa rajulun anada alhaq wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin fahuwa dhalun mudil, na mtu ambaye amepinga haki, amepinga haki. Wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, na akapinga ya wale waliokuwa kabla yake katika wacha Mungu, fahuwa dhalun mudil, yeye amepotea na amepoteza watu. Ndio maana utakuta mtu anayepotea atakuja katika njia mbili. Juzi juzi nilikuwa nazungumza khutba ya Ijumaa, nilikuwa nazungumzia vitu vinavyobomoa dini. Hapana nawaqidul Islam, vinavyoharibu Uislamu, vinavyobomoa dini ya Mwenyezi Mungu ni vitatu. Zallatu alimi, kuteleza kwa msomo. Na kuna kuteleza kwingine ni kwa ujinga, mtu anateleza eti nimekwenda nafasi kwenye khitma wanipe 100,000. Huku ni kuteleza gani? Ndio njaa itaisha. Waislamu sisi wote tuna hali za kawaida. Kwa hiyo huku kuteleza ni kuteleza ambako hakukuondolei tatizo wakati utakwenda huko. Na kuna nyingine kuteleza, mtu alikuwa anataka haki lakini akawa ameteleza, huyu haigizi wala halitazamu hili jambo lake. Ni makosa kumuigiza, bali ni kuliondoa na kulikemea. Kisha shaytanun muridun fi hadhihi al-umma haqiqun ala man arafahu an yuhadhira an-nasa minhu. Jamani, huyu ambaye anatetea maovu, bid'a, anazitetea, huyu ambaye anatetea maovu, uchafu, bid'a, huyu ni amepotea na anawapoteza watu katika huyu umma. Ukweli wa mambo, yule ambaye atakayemjua, sikilizeni sasa, yule ambaye atakayemjua awaonye watu naye. Ili andiko la Sharhu Sunna lilimam al-Barbahari, ningeomba watu wasikie hili jambo. Unawaonya watu naye, mtu akikataa, eh bana, vipi wewe umekosea? A, Wewe kukosea basi ndio hivyo. Sasa Burundi kuna watu walitoaga mafunzo ya kujikinga. Unaona hapawagi kumsema mtu Burundi. Mimi nataka niulize jamani, labda Sheikh Juma utatusaidia katika khutbatul wada, khutbatu ya hajjatul wada, ya hija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu alitajwa pale. Wa inna awwala riba abda'u bihi riba ammi al-Abbas. Haikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Arafa. Akasoma ile khutba, anamaliza mzee anaweka katiba sasa, mtatembelea. Nawaambia riba ambayo naianza ni riba ya baba yangu huyu Abbas. Akamtaja aje, anakula riba. Ndio maana wajue la maladha lahum aminan fil bilad. Kwa sasa hawana nafasi ya utulivu katika nchi, kwa kweli hawatatulia. Tuingie tukubali tumekosea sote basi, na ni vya kawaida, au tuachane na huyo uchafu, turudi katika haki, nchi yetu irudi sawa sawa. Ndio hivyo, tuachane huyo utundu utundu wa kuchukua huko chini huko, unachukua vijana unapeleka Irani huko, hatutakufuata. Lakini sasa wale vijana wakishafika, si wanasemaga hapa ndo tunakukuta huko huko, kupeleka watu Lebanon. Alafu ulimwengu tena hauna vitu vya kujificha. Ukienda Omani watakujua, ukienda Mashia watakujua, ukienda ulimwengu ni kama kijiji. Kwa hiyo man arafahu an yuhadhira nasa minhu, mtu atakayewajua kuwaonya, kuwaonya. Etape ambayo inafuata. Jujuzi niliwaambia ndugu zangu, hivi tunaelekea kutajana majina, ndo tunaelekea etape ya mwisho juu tulishaonyana, tulishanasiana, majina hivi yanafuata, ulifanyaga hivi na ushahidi huyu. Kama watu hawakunini, alhamdulillah, kuna hatua fulani tumepiga katika nchi yetu, hatua fulani tumepiga hatua kubwa, walillahi alhamdu wal minna. Hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kumpekua mwenzake, hakuna, hakuna. Tuko sawa jamani? Na pia usiturushii sisi kuwa haya ni mafunzo, haya ni ya Mtume. Ukiturushia sisi itakuwa ni shida. Kwa hiyo jujuzi wakati nimehutubu barabara 21 nilikuwa nazungumzia matatu yanayoharibu dini. Wakapiga simu kwenye familia, amezidi sasa. Nikamwambia mimi sijaanza hata kuanza, nimezidi wapi? Nilikuwa nazungumzia zallatu alimi, kuteleza kwa msomi kuna vunja dini, kuna bomoa dini, mnanielewa? Wajidalu munafiqin bilquran, na mnafiki kujadili kwa Qur'an. La tatu nilizungumza aimmatul mudillina, maimamu wenye kupoteza watu. Sasa mimi nashangaa Sheikh Juma, mbona wewe kupiga kwa mkubwa wako? Wewe kwa sababu hayumo. Mmenielewa vizuri? Mbona wengine hawakupiga? Lakini shida ya kuwa uko mtu uko chumvi au lugha nyingine nywele. Ukitaka kuwa nywele, kila atakayetoa aya utajua kama ni wewe ndio unakusudiwa. So, nywele ndio tabia zake. Zikiwa hapa ni nywele, zikiwa hapa ni kope, ni nyusi hizi, zikiwa hapa ni kope, zikiwa hapa ni sharubu, na zikiwa hapa ni ndefu, na zikiwa kule kwingine mnazijua. Sasa wewe ukitaka kuwa hivyo, passport ndio hivyo, ni hivyo wenye lugha zao kote kote kuko, ona tutafika wapi? Sisi ni ahlu sunna, nitafata darsa la mwenzangu ahlu sunna, tena najisikia fier kulifata. Mnanielewa vizuri? Lakini sina uwezo wa kufuata mtu ambaye ni muovu. Nakusudia sio ule uovu ambao yani biko wazi uko kwenye mabida, uko kwenye nini. Hatuna haki ya kufanya hivyo, hatuna. Kwa ndugu zangu Waislamu, mtunzi wa kitabu akasema wayubayinu linnasi qissatahu, na kuwabainishia watu kisa chake. Jamani, mko mnasikia haya maneno? Kuwabainishia watu kisa chake.
Kwa nini? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alisema mimi nimemuona Amr ibn Luhai. Sikilizeni, anamtaja jina Mtume. Nimemuona Amr ibn Luhai, tena alishakufa. Mnasikia vizuri? Alishakufa. Mtu akifa sio kwamba una haki ya kumtukana, lakini kama alifanya mabaya unaweza ukamtaja, watu wayaepuke. Na hapa ndipo mnakumbuka tunarudi kwa mwenye masala ya tarikhi, history haiendagi inabadilika. Unakufa iko na wewe tu, CV inakufuata. Msifanye maovu. Amr ibn Luhai alikuwa, Mtume anasema nimemuona motoni Amr ibn Luhai. Umemuona yeye? Kamtaja jina hivyo hivyo. Mtume akamuuliza kwa nini? Akasema li'annahu awwal man sayyaba sawaiba fi jazirati al-arab, ndo mtu wa kwanza kuanza kuingiza masanamu katika bara la Kiarabu. Tizama ya hadithi, mtu alitaja mabaya ya mtu, Mtume akasema wajabat, sio sahihi. Akataja mazuri ya mtu, jeneza linapita la pia akataja mazuri yake, Mtume akasema wajabat. Salitaja Mtume akawa wewe usiende ukamtukana, kalikuwa kafupi kale ka jamaa, bana, kale ka mtu kalikuwa katuka baya sana, kwa natukana watu. Lakini fulani bana aliwahi kuhukumu makosa, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufunga watu. Mnanielewa vizuri? Aliwahi kufunga. Ndio maana kila siku wakati unatawala, hata msikiti unapotawala, fikiria wakati utatawaliwa na wewe itakuwa aje? Mnapasikia vizuri? Watu wengi wanapenda kujisahawilisha. Leo unaweza kuwa uko katika mpini, kesho ikifikia, kwa sababu nyakati hazigandi, hakuna siku inabakia leo leo itabaki hapa. Na hawa vijana wako wanaenda wanakuwa, sasa wataishia wapi? Mnaona wanaishia wapi hao vijana? Sasa wewe umekwenda umembana, umechukua, umeweka mikono na nini tayari, siku na yatapafikia. Mnanielewa au la? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume akasema Amr ibn al-As ni kwa sababu alifanya nini? Aliingizaga masanamu katika bara la Kiarabu. Basi akamtaja jina. Ametaja mabaya kitendo alichokifanya, kana kwamba Mtume anambia acheni kuanzisha anzisha. Habiishi. Hivi fikiria walioletaga jasmini wako wapi? Washakufa. Sio hivyo? Sasa fikiria jasmini imegoma kuisha. Haitoki jasmini. Imekwenda imepigwa patrition, ikienda Ruvumera, sijui imekwenda huku imefifia, lakini bado inang'ang'ana na wale wanapata zao. Mnaona matatizo. Superstar ni superstar, super na ni super. Iko huku chini kule kwa Kairashi. Haiishi, yani kibaya hakiishi. Haiishi kabisa, imefifia, tunajua tayari. Inavuka tena. Aliyoianzisha na walioanzisha kichendawa hapa Burundi lazima yao yawafikie. Hakuna amani, hawana maladha aminan, hawatapataga amani. Mimi nawaambieni jamaa, kwa kusema lialla yaqau fi bid'ati ahadun fayahlika. Jamani, ili wakati tunawasimulia visa vyao wakati tunasimulia, ili pasije mtu ataanguka katika matendo yao akaangamia. Hii ni sharhu sunna lilimam al-Barbahari, na ndio maana hawawezi wakaifundisha. Hawawezi watafundisha, watu wafundishe. Sio kwamba hawana elimu ya kufundisha, lakini kufundisha hivi lazima na wewe kwanza vianze vikubane. Ndio maana manhaji ni ngumu. Waislamu, manhaji ni ngumu. Jina anzaga kwanza kukukausha wewe, unakauka unatulia sasa. Kisha ina upate kuambia wengine. Unasikia vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, twende sawa sawa katika dini yetu. Kila kitu ambacho utaona ni uzushi, acha. Acha kusapoti. Alafu mtu hana uwezo wa kunini, basi usisapoti.
Idha lam tastati qawla alhaq fala tasfiq lilbatil, kama huna uwezo wa kusema haki usipigii makofi batil, usipigii makofi batil. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo maana mnaona ya kwamba kuna haja watu tubadilike ili turudi katika sawabina, katika usawa wetu ambao tuliokutwa nao. Akawa ametaja yule ambaye atatoka katika hiyo njia lazima awe katika hali mbili. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anatoka kwa kusudi, mimi sitaki, natoka. Huyo mtu hataki khairi. Kwa hiyo walijtihad la yakfi, malengo yake anataka kujitahidi kuonesha kuwa yeye ni msomi fulani au anajitahidi, ni mujtahid. Huyo sio mtu mzuri. Mtu mwingine ni mtu ambaye amekusudia khairi na akawa anajua ni haki, lakini sasa ametoka, lakini akakusudia na yeye kutoka katika haki kwa malengo ya kupoteza watu, na huyu mtu ni mbaya. Mpaka amefika akenda mbali zaidi, akasema tuambie watu uhakika wa mambo na tuwaonye watu. Ndiyo sharhi kwa ufupi alikuwa anakusudia, tuwaonye watu na tuwatahadharishe watu kuhusu huyo mtu. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu akasema haqiqun ala man arafahu an yuhadhira an-nasa minhu wa yubayyina lin-nasi qissatahu, ni uhakika na uhalisia ni mtu akijua haki, akijua huyo mtu mbaya, au aonye watu na awabainishie kisa chake. Kwa nini? Kwa sababu watu wasianguki katika hilo jambo. Ai alladhi kharaja anil haqqi mutaammidan, mtu ambaye ametoka katika haki kwa kusudi, la yajuzu sukutu anhu, haijuzu kumkalia kimya, bali yajibu an yakshifa amru, an yukshafa amruhu, bali lazima tumuumbue jambo lake liwe wazi. Wayufdahu khizyuhu hatta yahdhara an-nasu, ili na tumweke wazi na kumwekea fedhea na kumuonya, kuwaonya watu ili watu wamwepuke. Wala yuqalu nasu ahrarun fi ra'i, watu wasije wakaleta rai zao eti wako huru. Na mtu anasema kila mtu yuko na freedom, ndio kitu katika baadhi ya watu wanazungumza kila mtu yuko na uhuru. La, kila mtu yuko na uhuru kwenye ibada, lazima tufanye kama jinsi Mwenyezi Mungu alitaka. Hurriyatul kalima ihtiramu rai al-akhar. Wanasema mtu kusema uko huru ni kuheshimu raia mwenzako. Hapana, katika dini sio. Tutaheshimu msimamo wako kama utaambatana na kitabu na sunna, hapo tutaheshimu, hapo tutaheshimu. Lakini kama wewe utaleta fikra zako katika dini, jamani tufanye hivi, tufanye hivi, havitowezekana. Ndio maana Waislamu mkitizama mnaona tawafu jinsi ilivyo hivi. Saudia ilikosa kuleta ka kitu kwa kanazungurusha watu dakika mbili wanamaliza juu tu, wanakana kama pembea, mnamaliza mnatoka, si ndio? Ilikuwa vyepesi jamani, lakini kwa sababu katika dini hapawagi vya hivyo, hakuna kuleta rai, ibada itafanywa kama jinsi ilivyokuwa inafanywa. Wakawa wamezungumza fal mas'alatu laysat mas'alatu ara, maswali ya dini ya itikadi sio maswali ya rai, sio maswali ya rai. Almas'ala mas'alatu ittiba, mas'ala ni ya kufuata. Ufuasi utafata tu, ukitaka utafuata, hautaki utafuata. Umenisikia? Katika dini ukitaka utafuata, utaswali kama jinsi alivyosali Mtume. Sasa wewe leta vyako ndio utajua. Kama yudanniduna bihi al'an, kama jinsi wanavyofanya wengine katika hiyo mitazamo. Kila mtu yuko huru hapo. Kila mtu yuko huru ndio, lakini sio kwenye ibada, sio kwenye itikadi. Uhuru wako una uhuru ambao usije ukavunja sheria ya Mungu. Kuna mtu anakuja anatizama mirasi, acha tu tuwape sawa sawa, wote ni watoto na maana ni kinono hivyo ni huko. Mungu alisema hivi ni hivi. Kwa hiyo mirathi inagawiwa jinsi Mungu alivyosema. Wewe ukiingiza rai yako hatutokubali.
Na watu wanapelekanaga mahakamani. Mahakamani watu tunapelekwa sana juu ya mambo kama hayo. Mwanzo wakati nafika Burundi mimi sikuwa najua hali halisi ya Waislamu hapa kwetu. Nikawa nakwenda kila wakinipeleka kugawa mirasi na igawa namaliza naondoka zangu. Lakini wakati walinipeleka peleka mahakamani sana nikawa ndio hivyo tena hii. Nikawa kabla ya kunini mirathi na wanaanza kuniandikia, sisi familia fulani tunamuomba shekhe fulani aje atugawie mirathi kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad. Tayari nimepata jinsi nitajikuvrir, sina tatizo. Ndo nafika. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanagawiwa, wakishagawiwa dada anakuja akienda pembeni ameshachukua, akienda pembeni wanampa maneno, hakuna we nini, kashtaki, anaenda tena kushtaki. Wananiita mimi na wale wakaka zake vurugu. Najua pesa za mirathi ukizipeleka vibaya zinaenda haraka haraka zinaisha. Kama kuna mtu juzi alimwambia mwenzake, wallahi roho inaniuma kuona gisi naona kwetu. Ngeko nini sasa inakuuma? Kufranga zangu zote nilienda kutafuta usafiri wakanitape. Nikamwambia sasa ulitegemee wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada jinsi ilivyo, jinsi dini ilivyoiweka ndivyo hivyo. Imani ikizidi ikipungua utaifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, na pia sio lazima ujue ila sababu ya hiyo ibada kuwepo. Sio lazima. Kuna mtu anakuuliza mara nyingi, ni suala za nishawapitia wengi, kwa nini tunasomaga magharibi na laisha na alfajiri wanasikia maamuma tunasoma wazi, adhuri na laasira tusomi wazi, utavitoa wapi hivyo vitu jamani? Tutavitoa wapi? Sababu ipo, lakini sisi elimu yetu ni ndogo, hatuna hiyo elimu ya kujua. Sasa wewe ukitaka kutafuta tafuta, unafikiri unaingia. Kwa nini mwanamke anafunga analipa mwezi wa Ramadhani na kwa nini halipi swala? Mnaona matatizo? Ukiingia huko, kwa nini? Yote ni sawa sawa, lazima wao wanafunga. Kwa nini? Kwa sababu sisi kuna nafasi, akili zetu, uwezo wetu una limite fulani, hauzidi. Una limite fulani, huwezi ukazidi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu akawa ametufahamisha watu hapa, kazi yetu ni kufata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa maswahaba, kufata waliotangulia masalafu, na pia hata wakati tunaomba dua tunaombea dua, tunaombea dua, ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamee na ndugu zetu waliotutangulia kwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wema, ni watu wema. Na madama ni watu wema, tumeombwa tuwaigize na tuwafuate. Hivyo ndivyo ilivyo. Na mtu asifichi elimu kwa kutokuwataja watu. Hapa tulikuwa tunachukua sharhe, baadhi ya sharhe, kwa sababu matni tulikuwa tulishamaliza, ndio tulikuwa tunachukua baadhi ya vipengele kwenye sharhe. Asifichi elimu kwa sababu innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinat, wale ambao wanaficha kile ambacho tulichokiteremsha minal bayinati wal huda, katika yaliyowekwa wazi na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuwa tumewabainishia watu fil kitab, ndani ya hii Qur'an, ulaika yal'anuhumullah, au watu wanalaniwa, wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaniwa pia na wenye laana, hata wenye laana wanakulani. Fala yaktasiru al-amru ala al-mubtadi', jambo haliishi tu kwa mtu mwenye bid'a, bali yatanawalu al-amru wa man sakata anhu, hata wenye wamekaa kimya wanaingia kwenye matatizo. Nchi nzima tukae kimya, mtu anafanya matatizo au analeta bid'a, tunakaa kimya nchi nzima, na sisi tunahusika. Kwa hiyo fa innahu yatanawaluhu dhammu wal iqab, kwa sababu dhammu yani mkazo unawabana au msisitizo au maovu yanawabana, na hasa pinisio zinaweza zikawakuta. Kwa nini? Kwa sababu kama hubainishi haki ukakaa kimya kwenye haki, matokeo unapata laana.
Lianna alwajib albayan watawdih linnas, kwa sababu wajibu ni kuweka bayana na kuwawekea watu wazi. Wa hadhi wadhifatu rududi alilmiya, na ndo kazi ya raddi. Umesikia? Kazi ya raddi ya kielimu. Sasa sisi ulimwengu penye tuko, watu tunataka kuishi kwa kupakana mafuta au watu wengi watupende. Ukifuata watu wengi watupende, tutaviacha. Juu wengi ni wafanya maovu, wa intuti akthar man fil ardi yudilluka. Wengi ni wafanya maovu. Sasa wengi ambao ni wale kati kwa kati, tuende tuchukue ruhusa za mwenye zenye haziko katika dini. Tukichukua ruhusa zenye haziko katika dini, tutajikuta tumegonga sheria. Bana, tusisemane, tusubiriane, tusifanyieni haiwezekani jamani. Wakati mtu amekosea yeye mwenyewe akikosea katika khalawat, nani ana haki ya kwenda kumuumbua? Hakuna mtu ana hiyo sheria. Lakini akija kulingania za tufanyaje? Analingania watu watoke katika haki waende katika dalala, haiwezekani. Kwa hiyo wadhifatu rudud al-ilmiya المتوفرة الآن في مكتبات المسلمين كلها تذب عن الصراط المستقيم وتحذر من هؤلاء فلا يروج هذه الفكرة. Radi za kielimu ambazo zimeenea katika makatib, katika mabiblioteki ya Kiislamu zote zinamwaga katika njia iliyonyooka. Watuhadhiru min haulai fala yurawiju hadhihi alfikra, na kuonya watu wasije wakaingia katika hizi fikra. Fikratu hurriyatu rai, eti fikra ya uhuru wa rai, uhuru wa rai, wa hurriyatul kalima wa ihtirami al-akhar, na uhuru wa neno na kuheshimu wenzako. Eti tuheshimiane, lazima tuheshimiane. Heshima, dini inasema tuheshimiane kweli, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alitujalia tumeishi katika jamii ya kuheshimiana. Lakini wakigusi dini wamejivua nguo wao wenyewe. Illa mudillun katimun lilhaqi, mtu ambaye atafanya hivyo amepoteza, na yule ambaye ameficha haki. Ukificha haki umepoteza.